Mzee wa Salute, tunakushuhudia ama tumekushuhudia kwenye uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma, ambapo kumekuwa na mchezo wa Championship, Gunners akiwa mwenyeji wa Ken Gold. Kwa nini uko Dodoma na nini kilichokuvutia kuja kushuhudia mchezo huu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Sisi ni stakeholder. Stakeholder manake ni mdau wa mpira. Mdau wa mpira, inapotokea swala la mpira, nipo Dodoma kwa sababu kesho kuna mashindano ya Bunge Bonanza. Tulikuwa tuna shughuli zetu za sports influencers zimeshakamilika, tulikuwa tunataka kurejea, lakini kesho kuna kitu kinaitwa Bunge Bonanza, kwa maana washabiki wa Simba, wabunge wenye asili na Simba na wabunge wenye asili na Yanga. Nadhani unajua swala likishaitwa Simba na Yanga, hata ikiwa mdako sio mechi ndogo. Kwa hiyo tumeona sisi wadau wa mpira, washabiki wenye nguvu, tunaona hapana, tusiondoke, tubaki tuangalie mechi zinavyoenda, tuangalie tuweze kujenga uhusiano kati ya sisi na wabunge, sisi na mawaziri, na walau katika mpira tunasema kuna connection ndani yake. Lakini katika kukaa nilipata habari hapa kuna mechi ambayo ni Gunners na Ken Gold, na mimi kama mtu wa mpira nikasema hapana, ngoja nije niangalie mpira vizuri sana. Nikaja kaa huko VIP, lakini nikaona huku sioni vizuri, acha nikakae kule ili niangalie mpira vizuri. Hii ni championship. Championship ni ligi kubwa, yani ni mechi, tunasema ni mechi walicheza Gunners na Ken Gold, ni mechi ambayo ilikuwa ina hadhi ya NBC Premier League. Nimeenjoy mpira umechezwa vizuri, nimeenjoy. Lakini kilichonifurahisha, kuna wachezaji wawili walinifurahisha. Kuna winga fulani alikuwa amevaa jezi namba 26, jina simjui. Alafu kuna dogo mmoja anaitwa Vincent, bado mdogo mdogo, nadhani mlikuwa mnafanya naye interview, nimesikia hata jina lake ndo nikawa nimekumbuka. Yes, nimevutiwa na uchezaji wao, walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya kutoa maoni yangu haya, hii championship sio ligi ndogo, ni ligi kubwa. Tunaomba TFF, tunaomba bodi ya ligi, tunaomba Azam TV waweke nguvu wa kuonyesha ligi hii, kwa sababu wachezaji tumeona viwango vyao. Ina maana mchezaji anapocheza hapa anajiuza, yani kwa maana kwamba Azam TV inavyomuonyesha watu wanakuwa wanaona sehemu mbalimbali na duniani. Kwa hiyo ina maana ni biashara ndani yake inakuwa inafanyika. Sasa ligi kubwa kama hii bila kuonyeshwa, yani design kama tumekuja kuangalia ndondo, lakini ni bonge la ligi, bonge la mechi nimeliona hapa. Kwa kweli Gunners mwanzoni hawakucheza vizuri, lakini kipindi cha pili wamekuja wamebadilika na wamekuja hasa goli la pili amefunga jamaa fulani, utulivu wa hali ya juu na kasko. Kwa hiyo
Wanamuita Shibob kama huyu jamaa aliwahi kupita pale Unyamani.
Yes, utulivu wa hali ya juu kwa sababu alivyochukua mali mimi nikaona huyu atatandika, yani papara, lakini wala hakuwa na papara, akachukua mali akaisogeza akakunguta. Yani matendo mengi yaliyokuwa yanatokea ni matendo ambayo unakuta timu hii, yani mechi hii ilikuwa ina hadhi ya NBC Premier League. Kwa hiyo naomba TFF, bodi ya ligi, Azam TV waweze kuona jambo hili. Mimi ambao nimeshuhudia kwa macho kama Tomaso, nikiwaambia yawezekana hamtoamini, ila mechi ingeonyeshwa hapa bila shaka mngeona wenyewe vipaji vya hali ya juu, jinsi wachezaji ambao walivyokuwa wanapishana. Hata kuna beki fulani alikuwa anacheza namba 3 hivi, alikuwa anaruka tikitaka sana. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo ilikuwa ina mvuto. Kikubwa zaidi tunahitaji mamlaka zionyeshe ligi hii. Ligi hii ni kubwa, championship sio ligi ndogo. Yes, angalia kuna mechi ambayo tulicheza mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga juzi kati. Ni mechi moja tu lakini ilionyeshwa ambayo ilikuwa viral, ilichukua yani Tanzania, East Africa na duniani kwamba imeonekana. Sasa ile ilikuwa ni kama bonanza. Bonanza linaonyeshwa linaenda viral. Championship, ligi kubwa kama hii isionyeshwe? Hapana. Tunaomba TFF na bodi ya ligi waweze kuzionyesha ligi hii, waweze kuitolea macho, kwani hapa hapa tutapata vitu vitatu. Tutapata hapa hapa ajira ndani yake, kuna ikishaonyeshwa watu watavutika, watakuja, fruit vendor watapata faida, wauza jezi watapata faida, lakini hata mawakala wataanza kupata faida kutokana na kitu ambacho walichokionyesha hapa. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba Mechi hii ilikuwa ina mvuto, ilikuwa ina hadhi ya ligi kuu, kwa hiyo inastahili ionyeshwe ili wachezaji waweze kujiuza kama nilivyomuona huyu dogo Vincent alipokuwa anacheza vizuri, ndugu yangu. Kwa hiyo
Tumeiona Gunners ambayo imeshinda na bila shaka unasema mchezo umekuvutia kwa sababu matokeo haijapishana sana. Usajili haujamalizika. Simba haujaona kwamba kuna mtu anaweza kaenda kumsaidia Kapombe pale?
Of course kila yani nilivyokuwa naenda naangalia kila mmoja mmoja badala mmoja. Ona tu yule aliyofunga goli la pili, simfahamu jina. Aliyofunga goli la pili ni utulivu wa hali ya juu. Kwanza alishika mali, mimi nikazani atapiga. Baada ya kupiga akakokota kwanza kidogo tap, ina maana akamwadaa yule beki kwamba alizani atapiga na yeye aka relax akasukuma akapiga. Kwa hiyo wachezaji wa Gunners wanaweza kucheza popote, si Simba tu. Kucheza Simba si mafanikio, yaani mafanikio ni kuenda extra mile. Sitaki hii mindset kwamba kila mmoja acheze Simba na Yanga, no. Yaani nataka hii mindset kila mmoja atoke hapa tuondoke nje. Ndio maana unaona Morocco jinsi ambavyo wamevyowekeza soka lao kwamba waliweka academy wakajenga uhusiano na nchi za Ulaya. Ndio maana unamuona yule Abdul Samad El Zazula nchi za Real Betis katokea kule, Ayubu El Kabi katokea kule, Ismail Saibari. Unakuta ni wachezaji wenye asili za Kiafrika, lakini kwa kuwa wameweka partnership na nchi zilizoendelea, kwa hiyo na maana huko wanakuwa wanapata exposure kubwa. Kwa hiyo ukiweka malengo ya kucheza Simba na Yanga, binafsi kama malengo yako ni hayo, utakuwa umefeli. Lakini kama ukiweka malengo ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine nje ya nchi ambazo ligi ambazo zimeendelea, ili ukaja kuleta kufanya return ambayo itatusaidia katika mashindano mengi AFCON na kadhalika, bila shaka tutakuwa tumepata mtaji mzuri sana. Kwa hiyo yangu ni hayo.